Mimi unayeniona hapa naitwa Issa John Luvanda. Baba yangu mimi ni Mkristo, mama yangu mimi ni Mkristo, ndugu zangu mimi wote ni Wakristo.
Hiyo
Nimesoma elimu zangu mpaka chuo, nimetolewa chuo nikawa mchungaji wa makanisa ya Lutheran Church, jimbo la Tungamalenga, usharika wa Kidamali, mkoani Iringa. Nimefanya kazi ya uchungaji miaka 7. Sasa sijui unataka kunifundisha Biblia ya Kenya au ya Ethiopia au ya wapi? Mwenzio nimemaliza scholarship zote, nimekaa na nikapewa nafasi ya kufuta na madhambi ya Wakristo wasiwe na madhambi.
Hapo
Nimepewa mamlaka. Sasa wewe utakaponiambia wewe bwana, utakaposoma hiyo Biblia utaielewa hii Qur'ani, mimi natafuna tu kama kahawa ya maziwa, umeelewa? Sijui wala haina tabu, hainishindi. Ndio maana nilivyoingia katika Uislamu nikaingia kusoma, nikaenda mpaka Arabuni, wachungaji wote wananifahamu. Ndio maana wengine wao wakiona nimesimama hapa, wako humu Wakristo wanakaa pembeni wananitizama. Tumeleta mihadhara Kenya hapa sisi, kulikuwa hakuna Biblia na Qur'ani.
Hiyo ni sifa tu.
Sio sifa, ndio kazi. Yesu anasema hubiri Injili, hubiri Injili, paza sauti, paza sauti, ukahubirie wale walimwengu. Sio sifa, ni kazi.
Kazi ya
Ukiona mtu anafikisha neno la Mungu ni kazi.
Kati ya Korani na Biblia gani neno la Mungu?
Hilo swali lingine sasa. Tumeshatoka kwa Yesu, tumekubaliana kwamba Yesu hajafa wala hajachinjwa wala hajauawa. Anauliza Qur'ani na Biblia, lipi neno la Mungu? Surati Rahman aya ya kwanza nisomee, sikiliza.
Naam. Suratu Rahman aya ya kwanza. Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan.
Naam, sikiliza hiyo. Umeuliza swali nzuri, kati ya Qur'ani na Biblia lipi neno la Mungu?
Umeuliza swali zuri tu. Sasa wewe imebaki kusilimu tu.
Asisilimu kwanza, kumejaa huko.
Inasema mwalimu, Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema,
Uislamu hautaki watu kama hao.
Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema amefundisha Qur'ani, amemuumba binadamu, akamfundisha kunena.
Ndio. Safi. Naam.
Jua na mwezi huenda kwa hesabu yake.
Inatosha.
Naam.
Ndani ya Qur'ani Mungu anasema hakika yeye Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu kitabu gani?
Korani.
Haya, nitolee andiko sasa katika Biblia. Mungu anaposema hakika Mungu amewafundisha Wakristo Biblia.
Biblia. Allahu akbar. Takbir. Naona mikono mingi Ustadhi Luvanda sijui anataka huyu
Mimi nataka nimalizane, alafu tuende kwa muuza mitumba, tunarudi kwa muuza ice cream.
Kabisa.
Tunalamba wote, lamba wa am, alafu anakaa sawa.
Haya, alafu kama kuna pasta iko hapa anasikiza, tunampatia nafasi asaidie.
Waje. Waje.
Asaidie hawa kondoo. Kama ni pastor bishop, tafadhali unaotusikiza.
Sawa. Mpe maiki, mpe maiki msomaji.
You are welcome.
Ufunuo 19:9.
Safi. 19:9.
9. Tusikie iseme Biblia.
Tusikie.
Iseme Biblia. Ufunuo 19:9.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, tunasoma watu wote wanasikia. 19:9.
9 ndio.
Inasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi.
Ndio.
Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ndio.
Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Ndio.
Nami nika
Hapo sasa. Haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Yanaitwaje?
Ndio hayo maneno ya Mungu imeandikwa ndani ya Biblia.
Yanaitwaje? Yanaitwaje?
Biblia.
Nitolee hilo andiko la Biblia.
Nishakutolea hilo.
Subiri bwana, usijifanye wewe mjanja sana. Nisikilize, hebu subiri.
Ndio nataka nikueleze sasa.
Nisikilize vizuri. Hebu nisikilize basi. Haya ni maneno ya Mungu. Huyo anayesimulia umeniuliza kati ya Qur'an. Hebu mpe maiki, hebu mpe maiki.
22:18.
Hakuna mlevi hapa. Wewe unafikiri mimi naongeaga ovyo hivyo? Mimi sio wale. Uwe na heshima kidogo. Bonge anazungumza hapa. Bonge la mtu. Wasomali wao wananipa aleso kilo nzima nafagia hotelini. Ndio maana unakuta na nguvu hapa.
Naweza kuongea mpaka alfajiri na wakunizima hamna. Sikiliza ndugu yangu, wewe umejiuliza swali, kati ya Biblia na Qur'ani yapi maneno ya Mungu? Manake Mungu mwenyewe ataje hicho kitabu kati ya hivyo viwili, kipi kitabu cha nani? Cha Mungu.
Cha Mungu. Na umemaliza
Qur'ani imesema kwamba Mungu amemfundisha mwanadamu nini?
Qurani.
Ambalo ni neno la nani?
Sijaona ikisema neno la Mungu.
Haya, sasa tutolee andiko, Mungu amemfundisha mwanadamu Biblia ambayo ni neno la Mungu.
Najua mahali unalenga.
11:11-2 Ufunuo wa Yohana.
Haya, 11:2 Ufunuo Yohana.
Sikiliza hiyo.
Sikiza wewe.
Ndio maana unapata tabu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Anzia hapo na kwa kanisa lililoko Pergamo.
Inasema na behewa iliyo ya hekalu nje.
Ndio. Naam.
Inasema na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 40 na mwili.
Ndio. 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 Safi. Naam.
Nami nitaruhusu mashahidi wangu wawili.
Naam. Twende.
Inasema
Na kwa kanisa lililoko Pergamo.
2:11 mwalimu.
2:11.
Inasema 2:11, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili
Ndio. Asikie. Sikiliza sasa hilo neno hilo, yeye aliye na sikio alisikie neno hilo. Sawa?
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mpe maiki hiyo. Roho anayeambia nini?
Makanisa, makanisa, makanisa.
Nini? Nini? Ampe huyo makanisa. Twende.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Safi. Ayaambia makanisa. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Naam.
Na kwa malaika ya kanisa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ndio. Andika. Na kwa, hebu subiri.
Haya,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo afanyeje?
andika.
Aendelee kusoma, andika.
Twende, andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua uko hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani kanisani.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ndipo penye kiti cha enzi cha ambayo ni wapi? Unapata tabu ya nini?
Ndio hiyo hapo, angalia vizuri.
Nasoma vizuri. Usiombe maiki, soma vizuri. Takbiri Waislamu.
Allahu akbar.
Tunaingia sasa kwenye awamu baada awamu, sinina baada sinina. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona kanisa andika hapo, ndio penye kiti cha enzi cha shetani. Wewe andika tu, unahangaika nini mzee? Mwanzo umeitwa umekimbia, umerudi tena unataka kukimbia. Sasa nataka nirudi na wewe. Umeona huyo mwingine sasa, wacha atulie, maana huyo amekuja mara ya pili. Sasa naona wewe na wewe una hamu ya kuongea na mimi.